Nchini Morocco unaendelea kuboreka. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi na waziri wa taifa hilo wakitia mikataba mitano ya kuendeleza uhusiano wa Kenya na taifa la Morocco. Ripota wetu Tony Kwalanda ambaye amepiga kambi jijini Rabat ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kenya na Morocco ilianzisha uhusiano wao wa kidiplomasia miaka 60 iliyopita na sherehe za kuadhimisha siku hii zinaendelea kunoga. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi pamoja na mwenzake wa Morocco Nasser Bourita walifungua rasmi ubalozi wa Kenya jijini Rabat. Balozi Jessica Muthoni Gakinya ataendelea kuhudumu tangu achukue hatamu za uongozi mwezi Machi mwaka wa 2024.
This should signal a new level of partnership between Kenya and the Kingdom of Morocco. We shall work together. We have always worked together, and we are here to make sure that we can consolidate our bilateral ties in all fields, all sectors.
Huu utakuwa ni ubalozi wa tatu wa Kenya katika mataifa ya Afrika Kaskazini. Balozi zingine ni Algeria na Misri.
Thanks to the vision of His Majesty King Mohammed VI, today Rabat is becoming a diplomatic hub. We have 116 embassies here in Rabat, and two are coming very soon.
Wakati huo huo, Kenya na Morocco zilitia saini mikataba mitano ya maelewano katika sekta za ujenzi wa nyumba nafuu, ukulima, uchukuzi na usafiri, uhifadhi wa mazingira, elimu, biashara na masala ya vijana.
That initiative that is being channeled through diplomatic processes initiated by King Mohammed VI is something that definitely warrants a lot of attention and warrants a lot of support so that we can find peaceful resolution.
Mudavadi pia alitoa hotuba ya mgeni wa heshima wakati wa kuadhimisha siku ya Afrika na alisisitiza msimamo wa Kenya kwa suala la taifa la Western Sahara.
Balozi wa Kenya nchini Morocco anakaribisha wewe Mkenya hapa nchini Morocco. Kama wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mfanyibiashara ama waja kwa starehe zako za kitalii, milango ya nchi ya Morocco i wazi. Tony Kwalanda, TV47, Rabat, Morocco.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Tony Kwalanda ukiwa umepiga kambi katika taifa la Morocco kututaarifu matukio na vilevile matokeo ya yale yote ambayo yanajiri katika taarifa na vilevile katika michezo.